Unapoomba kuna jambo unalifanya.
When you pray, there is something you're doing.
Maombi yanajibu, yanavuta, yanavuta.
Prayers are answered. Prayers pull things.
Wewe hujaomba, wewe hujaomba.
Prayers pull. When you don't pray, you haven't prayed.
Nimekuwa kutoa ushuhuda mmoja.
I had one testimony.
Kutoa ushuhuda mmoja.
There's one testimony
And na ilikuwa ni maisha yangu. Siku zote za maisha yangu.
in his life.
Nakumbuka siku moja nilikuwa sina hela.
One day I didn't have money.
Nimeamka sina hela kabisa kabisa.
I had money. I had no money. I had no money completely.
Nikaomba masaa matatu.
I prayed 3 hours.
Nikasema Mungu, leo nitapata hela.
I said, God, today I will get money.
Nikaomba sala la kwanza, la pili, la tatu.
I prayed. 1 hour, second hour, third hour.
Sema ehe. Baadaye maliza maombi, nikasikia usingizi.
Later, after a prayer, I felt asleep.
Nikaa chini.
I slept.
Nikaota ndoto.
I dreamt.
Niko pale Ubungo.
He's in Ubungo.
Hapo Ubungo zamani kuna daraja kuelekea Mwenge. Kulikuwa kuna kidaraja fulani hapo. Uko kuelekea Mwenge. Nikaona mtu anakuja ananipa hela kwenye ndoto.
I saw someone giving me money after prayer.
Baada ya maombi nikakimbia.
I ran.
Yule nikaenda Ubungo. Nikafika Ubungo akasimama.
After he woke up, he went to Ubungo.
Nikasema nimefika.
After he was there, he said, I was here.
Nimeota ile daraja baada ya maombi.
In the dream, I was here.
Nikakaa pale sielewi.
I said, I don't understand.
Nikateremka chini.
He went down the bridge.
Kuna sehemu Wakatoliki wanaomba omba huko. Nikateremka kwenye hii kinjia.
There were beggars here.
Nikakaa pembeni.
He was beside the beggars.
Dakika kama 3-4.
After 3 minutes, came one man.
Kaja dada mmoja. Ni miaka mingi sijaona naye. Akasema, "Oh, Pascal."
They hadn't met a long time.
Nikasema, habari za siku?
And he said, how are you?
Akaniambia, nimekutafuta siku nyingi.
And he said, I was looking for you.
Nimekutafuta siku.
I was looking for you for so long.
Akasema nilikuwa nakuja. Kitu kikaniambia nipite njia hii.
Something, when I was coming, something told me to pass here.
Sijapita siku nyingi.
I passed here.
Nimepita njia hii.
And I passed.
Kitu kimenisukuma.
Something pushed me.
Nimekuona Pascal.
Something pushed me.
Akachukua 400,000 akanipa.
He took 400,000 and gave it to me.
Oh my God. Hear me. Hear me.
Listen, when you pray, there are people.
Unapoomba kuna watu Mungu anasema nao kwa ajili yako.
He talks them for you.
Wait, I'm coming.
Subiri.
Wafalme wa kwanza. Wafalme wa kwanza 17:8 tumalizie.
Biblia inasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta
Ndio. Mungu anamwambia Elia.
God was telling Elijah.
Hapo Elia ana njaa ya kutosha.
Elijah was very hungry.
Yupo kwenye maombi.
He's in prayer.
Soma.
Ondoka uende Sarepta, mji wa Sidoni, ukae huko.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe.
Tazama, I have commanded a widow woman. Nimemwamuru mwanamke mjane afanyeje?
Akulishe.
Akulishe.
I commanded a widow to feed you.
Wakati Elia anaomba hapa, ana chakula.
When Elijah was praying, he has no food.
Kule Mungu anamwamuru mwanamke mjane amlishe.
There, God, he is commanding a woman, a widow, to give him food.
Elia anaelekea kule, anakutana na mwanamke by surprise, anampata mwanamke anamlisha.
Elijah, when he was going there, he meets the woman by surprise and feeds him.
Wakati tunapoomba saa hii, ukiomba biashara, ukiomba kazi, kuna mtu mahali fulani Mungu anamuamuru.
When you pray right now, when you pray for business, when you pray for work, there is someone somewhere. God commands them to give you.
Amen. Amen. Yes.
Manda katazakaba. Kuna mtu Mungu anamwamuru akupe biashara, akupe kazi, akupe fedha.
There is someone God is commanding to help you, to be your helper, to give you food.
Kuna watu mwezi huu utakutana nao.
There is someone you're going to meet this month.
Praise God. Binti mmoja ameolewa na mzungu.
One lady was married to an American and he said he wants to marry America.
Alikuja akanifuata. Akasema, baba, nataka kuolewa na mzungu. Nikamwambia funga siku 40.
I told her to fast 40 days.
Akafunga siku 40.
She fasted 40 days.
Akiwa kwenye mfungo akaenda pale Mlimani City.
When she was fasting, she went to Mlimani and heard something say, get in, take a juice.
Akasikia kitu kinamwambia, ingia humu ndani unywe juisi. Amekaa tu kunywa juisi.
When she just sat to drink the juice, came
Akaja mzungu akamuuliza kitu, akamsaidia, akampa namba ya simu. Leo ni mke na mume. Hallelujah, praise God.
and now she's married to an American.
Binti yangu mmoja ameolewa, alikuwa naomba aolewe na mwanamume mwenye hela.
One lady was married. She was praying to get a rich man.
Amefunga, ameomba, amefunga, ameomba.
She fasted and prayed for a rich man.
Siku moja anatoka hapa akaenda mahali kule Mikocheni, akasikia kitu kinamwambia nenda Shoppers, ingia Shoppers mara moja.
One day she came from here. She went somewhere, Mikocheni. She heard something say, go to Shoppers. Enter in Shoppers. Just one moment.
Wakaenda Shoppers, sema ehe, anaingia jamaa mmoja ana V8, akashusha kioo, akasema dada samahani, akarudi akasema tafadhali naomba unisaidie namba yako ya simu, nina shida na wewe.
When she was in Shoppers, When she was in Shoppers, one man had V8, put the window down and said, sorry, please, can I have your phone number? I want to talk to you.
Akamwangalia, akampa.
She looked at him.
Leo wameoana, ni mke na mume.
She gave it to him. And now she's married to him.
Haleluya. Unapoomba Mungu ataamuru mtu Awe South Africa, awe Kenya, awe Uganda, awe America, awe UK, atakuja.
When you pray, God will command someone in South Africa, in Kenya, in America, in UK, the person will come.
Amen.
Mama hapa, mke wangu, this woman, a beautiful woman, nilikuwa simjui,
My wife, this woman, beautiful woman, I didn't know her.
sikufahamia naye, sikujua hata jina lake, hata yeye hakunijua.
I didn't know her before. I didn't even know her name. She didn't know him.
Haleluya. Sikumjua, hakunijua, sikufahamiana naye.
I didn't know her. She didn't know me. I didn't know her.
Nimepitia mambo mengi. Nikiwa chuo,
I went through a lot. In university,
I was a humble man.
nilikuwa mtu mstaarabu.
Amen. Penda Mungu sana. Nikaandika, nikafunga, nikasema Mungu, nahitaji mwanamke.
I loved God. I fasted and prayed. I said, I want a woman.
Nikaandika mambo matano. Mimi ni mweusi, nataka mwanamke mweupe.
I wrote down a checklist. I want a white woman.
Simaanishi weusi, mimi nilikuwa naangalia mimi.
I want a light-skinned woman.
Amen. Nikaandika kwa la pili, awe Mchaga.
Second, I wanted to be a Chaga.
Nikiwa naamini Wachaga wanajua kutafuta hela.
Because Chaga know how to look for money.
Hiyo sasa. La tatu, awe anakupenda wewe kuliko vitu vingine.
Third, she should love you more than anything.
La nne, awe amemaliza degree.
Fourth, she must have a degree.
La tano, nimpate nikiwa masters.
Five, I want to get her when I'm studying masters.
Sema Majaribu yakaja. Praise God. Kapata dada moja, mama moja akawa, mchungaji mmoja akawa ananipenda sana.
This pastor came to me.
Nipenda mno. Naona mimi niko smart. Akasema Pascal, wewe kijana mmoja mstaarabu.
She came to me and said, Pascal,
Yaani ni kaka mmoja mstaarabu, kijana wangu mstaarabu.
you're very humble. You're very humble.
Alikuwa na binti. Akasema Pascal, nataka muoe binti yangu.
Pascal, I want you to marry my daughter.
Akasema okay.
I said, what?
Akasema mali nitakulipia. Yaani baba mkwe analipia mali.
I will pay the dowry for you.
Unajua hiyo ilikuwa ni bahati eh? Praise God.
I was very lucky.
Amen. Yaani baba mkwe anakulipia nini? Mali. Ilikuwa ni bahati.
Mother-in-law wants to give the dowry for you.
Akasema harusi nitakufanyia.
Even the wedding, I'll do it for you.
Kweli binti mweupe.
And the girl was light-skinned.
Amen. Mchaga.
She was a Chaga.
Ana degree.
She had a degree.
Anampenda Yesu sana.
She loved Jesus.
Lakini mimi niko degree.
But he was still taking his degree.
Amen. Binti akawa amenipenda. Nikafunga siku tatu kavu.
He fasted. I fasted 3 days.
Nikasema Yesu, kama sie leo aniache.
I said, Jesus, if not her, she should leave me.
Siku ya tatu jioni
The third day in the evening, we didn't even fight.
sina ugomvi naye, ikaingia message, Pascal, naomba tuachane.
She came and said, Pascal, I want to break up with you.
Tukaachana pale pale
So he broke up with her.
bila ugomvi.
Without fighting.
Mama namjua. Praise God.
My wife knows her.
Shamwambiaga. Akaja wa pili. Sema Huyu wa pili alikuwa hatari.
The second one came. The second one was dangerous.
Mchaga.
Chaga, light-skinned.
Mweupe. Amen.
Amen.
Mimi niko masters. Yule wa kwanza nilikuwa niko degree.
He was in masters.
Niko masters.
I was in masters.
Anampenda Mungu.
She loved God.
Akawa ananipenda sijawahi kuona. Praise God.
And she loved me so much.
Lakini nikafunga kuangalia yeye kaishia form 4.
But I fasted. After look,
Tigozeki.
she was a form 4 leaver.
Nikafunga siku tatu.
I fasted and prayed 3 days.
Baba nisaidie. Yaani siku ya tatu namaliza mfungo.
The third day of the fast,
Ilitokea tukio sijawahi kuliona. Kumbe ana bwana mwingine. Bwana akanipigia simu amekosea namba yake. Akasema mtafuta fulani. Ha! From there akamuta akuonekana tena.
she had another man, so they broke up.
Kwa hiyo nikamwambia Mungu, hizo habari kwani nisipo nakufa na achana hizo habari. Sitaki mtu.
He said, I don't want any woman anymore.
Nikafunga, nikamwambia Yesu, unipe yule uliokusudia.
I fasted and prayed and said, I want my woman.
Sema Nikiwa nyumbani nimelala.
When I was home sleeping, I'm from praying, I dreamt a dream.
Nimetoka kwenye maombi. Nikaota ndoto. Mwanamke mweupe amevaa nguo ya yanga ya njano na kasketi keusi.
A light-skinned woman with a yellow shirt and a black skirt.
Amekuja, simjui. Leo kwenye ndoto kasikia sauti inaniambia, ukifika asubuhi kanisani, ilikuwa Jumamosi, mdada utakayekutana naye mara kwanza umwambie hivi, kuna mke wangu anafanya kazi benki. Nikaamka asubuhi, nikaenda nyumbani kanisani, nikakutana na binti wa kwanza. Nikasema, binti hujambo? Sijambo. Kuna mke wangu anafanya kazi benki. Akaniuliza anaitwa nani? Nikasema sijui. Anakaa wapi? Sijui. Sasa kaka umechanganyikiwa. Nikasema sijachanganyikiwa mimi. Praise God. Sikumjua mama huyu. Nikasema Mungu amekupa namba ya simu wewe. Nakupa namba yangu ya simu. Amen. Namba ya nini? Ya simu. Utampata utanipigia. Nikamwachia namba. Hakuna kama nilikuwa crazy. Wiki ya kwanza nilikuwa master. Ya pili nikapigiwa simu. Kaka fulani mtumishi, Bwana asifiwe. Amen. Huyo dada nimemuona. Nikamuuliza anaitwa nani? Akasema Vai. Yuko wapi? Morogoro. Morogoro. Anafanya kazi wangu. Benki. Sasa benki. How comes? Nikamwambia aje nione. Mpe namba yangu. Praise God.
Ilikuwa baada ya siku moja si mbili. Ngaona mtu anapiga simu. Nani? Mimi nipe sasa hivi hapana siwe nipewa namba na fulani nikuone. Uko wapi? Morogoro. Njoo Dar es Salaam. Yeye anafikiri mama alifikiri ni boss fulani, alikuwa na sauti kali. Kumbe na yeye yuko kwenye maombi yake ya mfungo. Anambia Mungu, nipe mwanamume mtumishi atakaye kupenda kwenye maombi. Mimi sijui. Mungu ananiarrest with no one. Praise God. Siku anakuja, maana simu kwenye restaurant nzuri, nikafunga. Nikasema Mungu aje. Kwanza akija awe amevaa nguo zile zilizomwona nazo. Nikimuuliza swali la kwanza, unakunywa soda gani? Ananiambia Fanta. Akisema Pepsi si Coca, sio yeye. Praise God. Swali la tatu, nikimwambia nataka nikuoe, sitamwambia unajua, nitamwambia mimi nataka nikuoe. Akisema akisita sita, sio yeye. Akisema majibu nitakupa baadaye, ngoja nifikirie, sio yeye. Akisema baadaye, sio yeye. Akisema ndio, ndio yeye. Biashara ikaishia pale. Nikaenda kwenye restaurant, nikakaa nikamsubiri. Kulikuwa kuna restaurant ilikuwa kwenye gorofa. Au umefika, piga kona, panda. Nikaona anapanda juu. Kumwangalia nguo zile zile amevaa. Akafika pale. Akasema ujambo, sijambo, sasa hizi Mungu anakupenda, anakupenda, amen. Unakuja soda gani? Fanta. Huyu hapa, huyu ni shahidi. Praise God. Nini? Fanta. Ikatika. Ikabaki kipengele cha tatu. Nataka nikuoe. Akasema ndio. Imeishia pale. It was a confirmation from God. When you pray, nilikuwa naomba. Remember 5 criteria. Baba Yesu, kuna mama yuko anaomba. Mungu anamwarest na mimi ananiarrest. Tunarestiana. Hallelujah. Unapoomba Mungu ana arrest things.
When you pray, God arrests things.
Wangapi mnaelewa?
How many understand?
Punga mkono wako juu.
Put your hand up.
Wewe uombe ni cha wote.
If you don't pray, you are for everyone.
Bwana apewe sifa. Punga mkono wako juu. Wangapi mnaelewa? Hey, sema Bwana Yesu.
Say, Jesus.
Leo naomba Bwana Yesu.
Today I pray.
I remember one day nilikusanya viongozi fulani pale Kebbies Hotel.
Nakumbuka siku moja,
Zamani nikiwa kijana miaka ya kwanza nafikiri, nikataka kujipima niko strong kiasi gani.
I took some leaders. When I was first year, I wanted to test.
Kuna mfanyabiashara mmoja mkubwa alikuwa Tanzania hapa.
There is one big businessman.
Ni Mchaga maarufu, alikuwa kiongozi tajiri mkubwa hapa Tanzania.
He is a Chagan. He's rich.
Nikaandika watu kama 7 hivi.
I took like 7 people.
Nikasema watu nawaita, mama nafikiri ni wadisia.
I said, these people,
Mpaka ile document niwaonyesha. Nikaenda kalipia Kebbies Hotel. Nikasema huyo mzee huyu na huyu na huyu nataka niwaite, niwaonyeshe maono yangu.
I went to a hotel.
Haleluya.
He wanted to call them and show them his visions.
Kijana mwaka wa kwanza chuo, nikafunga 7 kavu, 3 kavu, 7 kawaida.
He was in university. I fasted 7 days.
Nikasema Mungu, sina connection, sijui mtu wa kunipeleka, lakini hao watu nawaendea.
I said, God, I don't have connection. I don't know anyone to bring these people, but I want them here.
Praise God. Nikaomba.
I prayed.
Nikaenda kwenye ofisi yake.
I went to the office of the rich man, Mwenge there.
Hapo Mwenge pale, ni mzee mmoja sitaki mtaje. Praise God. Nikaenda.
I went.
Kufika pale, mtu wa kwanza mlinzi akasema nataka nini?
When I was there, first person, what do you want?
Nataka muone mheshimiwa.
I want to see the man.
Akasema kama ni dada kadogo kadogo.
He said, no, go see that woman there.
Nikamwambia dada nataka muone mzee. Akasema ingia kule.
I said, no, I want to see the
Sina kipingamizi. Nikaingia kule, dada mmoja akaniambia ingia pale.
He went in. One girl said, go there.
Akamwendea, akasema kuna kijana anataka kukuona. Sio rahisi kumuona.
They went to tell him.
Yule mzee akasema ingia. Alipo kijana,
The big man said, come in.
hujambo?
He was like, how are you?
Una shida gani?
What do you want?
Shami. Akamwambia baba, na maono yangu, nakualika siku fulani pale Kebbies, naomba uwepo dakika chache.
I said, I have your vision. I'm inviting you this day to come to the hotel for a few minutes to listen to my vision.
Huyu asikie maono yangu. Akasema usijali, nitakuja kijana.
He said, okay, I'm coming.
Nikamwendea wa pili, wa tatu, wa nne mpaka 7 pale Kebbies.
I went to the second, the third, until the seventh man. I called them there.
Siku anakuja wana ma V8, mimi hata shangazi bodaboda sina.
When they came, with big cars, fancy cars, I had no car.
Praise God. Nikawahi mapema, nikapanda bodaboda na kiatu changu cha mtumba.
I went early with a boda boda, with a second-hand shoe, with a tie.
Praise God. Nikavaa tai, nikaandaa vijana watoto wanne wanaongea Kiingereza vizuri, nikawapanga.
I took like three boys who are good in English.
Praise God. Kiingereza kimenyoka.
I took them.
Haleluya. Nikaandika proposal kubwa.
I wrote a long proposal.
Wale wazee, nikaona V8 ya kwanza pale, V8 ya pili, Range Rover, sijui nini.
Those big men came with their fancy cars.
Yaani unajua inaingia Range Rover unaanza kutetemeka kama wamepaka, wameingia.
When I saw them, I was like, I was shaken.
Nimeandalia bites.
When they came in,
Wakaanza kula bites.
They started eating the bite.
Wananiangalia kijana kadogo kadogo, wamekaa vikao. Nikaanza kuongea nao.
I started talking to them.
Present.
I presented my proposal.
Hallelujah. Wanapiga makofi.
They were clapping for me.
Yesu hajaniita.
Jesus called me.
Nikatoa maneno makubwa kwa ajili ya taifa, kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya vitu nilivyofanya.
He gave big words for the nations.
Ipo mpaka leo document mpaka leo. Wakanisikiliza, wakasema sasa tunakuunga mkono wote.
They all supported me.
But haikutokea hivi hivi. It was because of prayer.
It didn't happen like that, but he had a spirit of prayer.
It was because of prayers.
It was a spirit of prayer.
Leo nimekuja kumtangazia mtu. Unamhitaji kumwona waziri, manager, bosi.
You want to meet the president.
Leo nataka uombe now, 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 now.
You are going to meet them today after prayer.
Praise God.
Praise God.
Praise God. Punga mkono wako juu. Sema Yesu, wiki hii ni wiki yangu ya kuomba.
Say, Jesus, this week,
Utavuta yaliyo mbali yawe karibu.
I'm going to pray.
Leo omba, mwambie Mungu, nafunga, naomba atoke mwanaume, superman, mwanaume bora, mwenye uwezo, aje, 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 aje.
Today I pray. Tell God, I'll fast, I'll pray. To come a man, a better man, a good man, a rich man to come.
Oh my God.
Amen. God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hayo ndio maisha ya Mkristo. Hata Yesu walipomlekea samaki wawili na mikate miwili mitano, aliomba, wakala wakashiba.
That's the Christianity life.
Praise God. Inua mkono wako juu, Bwana Yesu.
Put your hand up and say, Jesus, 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 Jesus.
Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Wiki hii ni wiki yangu ya maombi.
This week is my week of prayer.
Ni wiki yangu ya maombi.
This week is my week of prayer.
Ni wiki yangu ya maombi.
This is my week of prayer.
Ni wiki yangu ya maombi.
My week of prayer.
Ni wiki yangu ya maombi.
My week of prayer.
Ni wiki yangu ya maombi.
Is my week prayer. Fast.
Mmoja aliona mtumishi mmoja wa Mungu anaitwa William Branham,
I was talking to a servant of God, a prophet, Nabi.
a prophet. Mimi natabiri, I can prophesy to anything. I know.
He can prophesy to anything.
Niliona muujiza mmoja ulisumbua sana. Mzee anafanya hivi, anakuona tumbo lako lote, anakuambia kuna A B C D, anakuandika, anamwambia hospitali ule ugonjwa uliokosa. Kwa hiyo unachagua akuombee aende hospitalini. Madaktari wakitafuta ugonjwa ukakosekana, wanampa referral. Yaani kwa mtumishi wa Mungu awaandikie ni nini? Kwa anawaandikia. Wanaenda kumpima, wanaenda kumtibu, anapona pale pale. Hiki kitu kanisumbua sana. Ikanisumbua. Kanisumbua kweli. Kasema Mungu umenipa neema ya prophesy. Lakini tumboni. Hapa. I went to prayer. Nikaenda kwenye mlima wa maombi. 3 days. 3 days. 3 days. Siku ya tatu ya maombi. Sema he. Kitu kikatike. Nikaanza kwa nyani. Mungu mzuri akatokea nyani. Amen. Nikasema nyani, nikaona macho yanafunguka. Nikaanza kuona tumbo la nyani. Nikasema huyu nyani sasa unajisaidia. Haijapita dakika moja akaisaidia. Nikasema imetoka tayari, tayari, tayari. Niambie, nikwambie tumbo lako kukoje? Tell me. Praise God. Maombi yanavuta, can change anything at any time.
Prayer pull things. A prayer changes anything at any time.
Punga mkono wako juu, sema Bwana Yesu.
Put your hand up and say, Jesus, this is the week of prayer.
Wiki ya kuomba. Kuna watu watakujia.
There are people who are coming.
Wewe muomba mpaka waziri fulani, mpaka mkurugenzi fulani, mpaka manager fulani akusikie, avutwe na wewe.
If you pray, you pray until a certain minister, a manager, until.